Wa maisha yetu, wewe ambaye ni Baba wa maisha yetu, wewe ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu, wewe ambaye ndiye Mungu wetu uliyetuokoa na kutuita kwenye neema hii, tunatamani tufanane na wewe, utufanye tuwe kama wewe, utufinyange kwa neno lako, utufinyange kwa hii neema ya wokovu ambayo Bwana umeiachilia, ikaendelee kutufinyanga kupitia neno, ikaendelee kutufinyanga kupitia kweli yako, ikaendelee kutufinyanga kupitia neema yako. E Bwana mwenye uweza, e Bwana mwenye nguvu, nami ninakushukuru, nami ninakupa heshima. Umenipendelea tu kusimama mbele ya watu hawa, sio kwamba nimefaa, sio kwamba nimestahili, sio kwamba nimependwa kupita hawa. Ni neema yako Bwana imenipa kusimama. Nami ninaomba Roho Mtakatifu, mafuta yako yakatiririke kupitia neno, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza na kukupa sifa nikiomba na kushukuru, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Mshangilie tena Bwana kwa makofi. Bado sijasikia makofi. Amen. Haleluya. Muulize mwenzio, unanijua? Unanijua vizuri? Mpe mkono. Mpe mkono, muulize kwa sauti, unanijua vizuri? Bado sijasikia. Muulize tena, unanijua vizuri? Unajua nilivyo? Muulize tena. Bado sijasikia. Bado sijasikia. Muulize tena. Kuna watu hawana watu. Kila mtu ana mtu anayemuuliza unanijua vizuri? Muulize tena. Amesemaje? Akupe jibu. Anakujua hakujui? Hakujui. Sasa ukae. Atakujua leo. Amen.
Amen.
Leo atakujua.
Amen.
Leo atakujua.
Amen.
Nianze kwa kusema hivi. Katika maisha yangu yote, wala sikutegemea kuna siku nitasimama mbele yako.
Amen.
Na nisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Hakuna siku niliwahi kufikiri kwamba nitasimama mbele yako. Kwa ninapokuona wewe nakuona kama mtu mpya. Nikiwaangalia wote, nikiwaangalia naona watu wapya.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana na wewe umekaa huko hujui kama kuna siku utasimama mbele ya mtu fulani.
Amen.
Kwa hiyo yawezekana hata katika wakati ambao nilikuwa naishi na watu wengine, yawezekana kuna mtizamo ambao walikuwa nao kwangu. Wapo walioniona ni kibaka, unanielewa? Wapo walioniona sijaokoka, wapo waliona nina uokovu wa baba na mama. Yaani kila mtu alikuwa na jicho lake ambalo ananiona. Wapo walioniona nimeokoka. Kuna watu ambao waliniona ni mwana praise. Unanielewa? Kama vile ambavyo leo wewe unaniona mimi ni mchungaji, pengine bado unijui. Nanisikia?
Amen.
Pengine kuna mahali Mungu ananipeleka lakini lazima nipite hapa niwe mchungaji.
Amen.
Kwa hata wewe unayeniangalia bado haunijui vizuri. Kwa sababu ukasema yule mchungaji wangu namjua. Kuna siku unaweza ukamkuta sio mchungaji tena. Kuna jambo lingine Mungu amefanya nini? Amempa. Kwa hakuna mtu ambaye mbele za Mungu sio wa maana, hakuna.
Amen.
Na hakuna mtu ambaye anaokoka alafu bado anaendelea kubaki sio wa maana. Yaani maana nyingine ya uokovu ni kwamba uokovu ni maana kwa sababu umekupa maana kwamba wewe ni nani hapa duniani. Naelewa mtu wa Mungu? Kwa hatuokoki tukiendelea kuwa wadhaifu. Tunaokoka tukijua sisi ni watu wenye nguvu, sisi ni watu hodari, sisi ni watu ambao tunahitajika na ulimwengu huu. Maana unatuhitaji tufanye jambo ambalo litaleta matokeo, ambalo litabadilisha maisha ya watu, ambalo litafanya watu wamuone Mungu yule tuliye naye. Kwa hiyo hata yule anayekudharau leo ni kwa sababu hakujui. Lakini ile siku Mungu ambaye atakuinua atajua ya kwamba alikuwa afanye nini? Hakujui.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nisikia mtu wa Mungu, Mungu amezificha hazina ndani ya miili ya wanadamu.
Amen.
Kwa hiyo hapo ulipo, huo mwili wako umeficha hazina ya Bwana.
Amen.
Umeficha kitu cha thamani ambacho Mungu amekikusudia. Mwili umeficha, huu ni nyumba ambayo mtu sasa yule halisia, yaani mimi wewe unaniona hapa unanitambua kwamba yule ni mchungaji fulani.
Amen.
Nataka nikwambie, lakini ndani yangu kuna mtu ambaye amefichwa, yupo ndani, ndo aliyebeba hazina ya kichungaji. Sio huu mwili. Huu mwili unaweza ukafa, unaweza ukaugua, huu mwili unaweza ukatukana, lakini kuna mtu ndani ambaye haonekani.
Amen. Yes.
Huyo huwezi kumtukana kwa sababu umuoni. Huyo huwezi ukamdhuru kwa sababu umuoni.
Amen.
Ndio maana Biblia ikasema msiwaogope wanaoweza kuua mwili tu. Waogopeni, muogopeni anayeweza kuua mwili na nini? Na roho. Maana yake anaweza akaliua kusudi lako.
Amen.
Shetani hana uwezo wa kuua roho yako, lakini yupo Mungu mwenye uwezo wa kuiua roho yako. Akiamua kwamba mpaka roho ife inakufa. Na nisikia kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu, kuna hazina ya Mungu iliyofichwa ndani yako.
Amen.
Ipo. Wewe unaishi, wewe uliyekaa hapa. Nataka nikwambie Mungu ana hazina, na hiyo hazina ameiweka ndani. Na kwa hiyo hazina aliyoiweka ndani, na huu mwili wako huu, huo mwili wako huo ambao umeuvalisha sweta, ambao mwingine amesuka nywele, sawa eh? Mwingine amevaa koti lile kama la hivi pale, ameweka mpaka kichwani. Huo sasa utatukuka kwa sababu ya hazina ya Mungu iliyo ndani yako.
Amen.
Lakini hii hazina ambayo ipo ndani yako, hii hazina iliyo ndani, hii hazina iliyo ndani inakuhitaji wewe mtu wa kiroho. Sema mtu wa kiroho.
Mtu wa kiroho,
Au unahitaji uwe mtu wa rohoni.
mtu wa roho.
Hata kichwa cha somo kipo. Sema mimi nina hazina ya Bwana ndani yangu. Andika hivyo tu.
Mimi nina hazina ya Bwana ndani yangu.
Andika kichwa, nina hazina ya Bwana ameiweka ndani yangu.
Nina hazina ya Bwana ameiweka ndani yangu.
Watu wanajidharau kwa sababu ya vile watu wanavyowaangalia. Hiyo ndio shida watu wengi. Watu wanajiona vile walivyo na familia walizotoka. Watu huwa wanajiona, yani wanajiona kwa maoni ya watu wengine. Mtu fulani alikwambia wewe ni maskini, alafu unaushika huo umaskini kwa sababu kuna mtu alikwambia. Nanielewa eh? Mtu fulani alikwambia hii familia yetu bwana, kwenye upande wa shule haiendaji mbele. Kwa hiyo na wewe umeshika hii familia kwenye upande wa shule haiendi wapi? Mbele. Maana yake na watoto wako hawataenda mbele, wajukuu zako hawataenda mbele. Umeshika kwamba hii familia yetu hajawahi kutokea tajiri kwenye familia, hajawahi kutokea. Hilo ndio ambalo umeshika ndani yako, kwa sababu hayo ni maoni. Na nielewa vizuri. Lakini yupo aliyeweka hazina ndani asiyehitaji maoni ya mtu ili mimi niende mbele.
Amen.
Yeye anachoangalia ni kusudi ambalo ameliweka ndani yangu mimi.
Amen.
Hiyo Mungu haangalii kwamba nimetoka familia ina wachawi wengi, haangalii kwamba nimetoka familia labda ina umaskini mwingi, haangalii kwamba nimetoka familia inaabudu miungu au nimetoka familia ina mapepo, maelfu ya mapepo. Mungu anachoangalia ni hazina aliyoiweka ndani yako. Kwa siku atakayokuuliza Bwana, atakuuliza hazina yangu ipo wapi? Unapoona pale zinaongelewa talanta, mwingine alipewa kadhaa, mwingine kadhaa, mwingine kadhaa. Alipokuja bosi aliyewapa yule tajiri, alipokuja akakuta mwingine imezaa kidogo, mwingine haijazaa kabisa. Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Ehe. Sasa ni hivi ndivyo maisha yetu yalivyo. Chochote alichokupa Mungu ni hazina au talanta. Chochote alichokupa. Maana yake Biblia inasema yule ambaye hakuzaa, Mungu alichokifanya, alifanya nini? Alimnyang'anya. Maana yake hazina yake ilinyang'anywa, akapewa mwingine. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mtu anaweza kahubiri, sawa eh? Kuna mtu anaweza kaimba, unisikilize vizuri. Kuna mtu anaweza akawa ni muombezi, maana anaombea kanisa, umeelewa?
Amen.
Kuna mtu huyo huyo Mungu anaweza akamwekea ndani yake kuona mambo ya mbele, ni mtu huyu mmoja. Lakini kiuhalisia nataka niwaambie, Mungu kila mtu humpa cha kwake atakachotumika vizuri. Sasa kuna mtu alipopewa ualimu aliufanyia kazi vizuri, Mungu anasema talanta ya ualimu inanizalia matunda, ngoja nimuongezee na uinjilisti. Anamuongeza. Na nielewa eh?
Amen.
Kuna mtu alipewa tu kukarimu, yani hata kija mgeni akamkarimu, anaona bwana, yani karibu bwana, Kuna mtu ukienda unalia, unajikuta unarudi unacheka. Alipoitumia vizuri ile talanta aliyopewa, Mungu akaona hapana, huyu ngoja nimuongezee na kitu kingine. Maana yake ni nini? Mungu anaweza akainyang'anya talanta yako au hazina yake iliyo kwako akanipa mimi. Unanielewa?
Amen.
Kwa nini ananipa? Kwa sababu huyu aliye naye haizai, na Mungu akiangalia anahitaji watu wake wapate zile hazina, hajaziweka ndani ili zikae. Mungu hajakupa huduma ya uimbaji ili ukae nayo nyumbani ukamwimbie mmeo au mkeo. Sawa? Amekupa kwa sababu ya utukufu wake. Mungu akikupa kuwa mwinjilisti, hajakupa ili ujihubirie. Unanielewa?
Amen.
Amekupa ili ukawahubirie watu wengine. Sasa mwingine anakuuliza, anaweza kukuuliza hivi, mimi mbona nikijiangalia sina hazina, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Mimi ngoja niwape ushuhuda mmoja. Kwenye maisha yangu kabla sijawahi kusimama madhabahuni, sawa? Ilikuwa ikifika bafuni ule muda wa kuoga, unanielewa? Kama nilichemsha maji mpaka yanapoa. Unajua kwa nini yanapoa? Nimekazana na mistari tu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Alafu nasema haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Siku moja nikawa nipo kwenye nyumba ya kupanga, niwape mfano. Sasa nimejisahau, si tabia talanta sinapiga kelele ndani. Kumbe watu wamekusanyika wanasema mtumishi amechanganyikiwa. Wamekaa wanasikiliza pale mahubiri. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Naanza tu haleluya, nipo bafuni, unanielewa? Nguo nishatundika kwenye misumari. Unaelewa? Nikakaa, nataka nikwambie, siku hiyo nikafundisha, nikafundisha, nikafundisha. Nilipomaliza sasa natoka kuoga. Si unajua nyumba za jumuiya zile? Natoka kuoga, watu wanacheka, ah, mtumishi, wanapiga makofi. Tulijua umechanganyikiwa, kumbe mzima. Talanta inapiga nini? Kelele. Baadaye imefika saa moja, dada mmoja akanifuata. Akasema, kaka Baraka, samani, mimi nina shida. Hivi unajua ulipokuwa bafuni, yani vile vitu ulivyokuwa unavisema vyote, yani kama ulikuwa unaniongelea mimi maisha yangu, uliona ukiniambia private, kuna shida gani umeamua niseme kwa watu? Mimi sijui, nilikuwa najihubiria tu bafuni. Nikamwambia, ha, kwani una shida gani? Akaniambia, nikaona inafanania na ujumbe hii. Nikamwambia Bwana ameniagiza, piga magoti nikuombee, okoka. Dada akaokoka mpaka leo. Yupo ni mama mchungaji.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Talanta ilifanya kazi nikiwa wapi? Bafuni. Mnisikilize watu wa Mungu. Usije ukafikiri vitu vinakuwa kwa sababu vimeota kama uyoga. Vitu vinakuwa kwa sababu yupo ambaye alivipanda, akavipalilia, alipovipalilia akaviwekea mbolea, unanielewa?
Amen.
Akavimwagilia maji, ikaruhusu viko. Sasa unaweza ukashangaa kuna jambo ambalo ukiwa peke yako hadi upo bafuni, yani unaweza ukalifanya waongezeke watu. Ngoja niwasimulie mimi. Wakati mwingine nawashaga muziki huku ofisini. Labda tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu. Yaani nikiwa nacheza peke yangu hata nimetega hivi kamera, yaani nanoga, mkisogea nie tu talanta ya kucheza imeisha. Manake ndani yangu ipo, inatakiwa niendelee kuitafuta. Yaani mpaka step zinakuja na za kunesa, ila nikiwa peke yangu. Akishaongezeka mtu akacheza tu hapa, amenipoteza. Nataka niifuate ya kwake. Shika talanta yako. Na nisikia watu wa Mungu.
Amen.
Yule dada sasa akaokoka. Sasa tupo, zile nyumba zilikuwa nyingi, zipo ndani ya fence moja. Alipookoka sasa, unajua na ule uchanga ndio anasema yani mtu anapookoka usimchukue kama mchanga, sawa eh? Chukua kama umempokea mtumishi wa Bwana ambaye anatakiwa alelewe ili afike kwenye hatima yake.
Amen.
Sasa yule dada ikawa sasa akiniona tu nimeenda bafuni, sawa, anachukua ndoo yake anakaa, anasikiliza kutakuwa na ujumbe. Na mimi kwa sababu ni tabia ya mazoea, nikiingia kweli nilikuwa sijui kama anahubiria mtu. Akiona nimekaribia kutoka, baada akisikia maji ameanza pwa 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 mbio. Sasa siku moja Nikawa nimeingia tena bafuni. Sijui sasa kama nina mshirika. Na naelewa vizuri? Nimesema sijui kama nina nini? Sijui mimi. Si ameshaokoka, maisha yanaendelea, inatosha. Siku hiyo sasa, siku ilitokea kiongozi mwenzangu akawa amefanya jambo fulani alikunipendeza. Alizungumza neno tu alikunipendeza. Kwa alipozungumza, niliporudi nyumbani nikawa natafakari. Nifanyeje? Nilikuwa nikaingia bafuni siku hiyo nikiwa nafanya nini? Natafakari. Kwa nilipofika nikatulia, nikafikiria, nikiwa bafuni moyoni nasema Mungu nisaidie. Situmii sauti. Nikatoka pap, nikamkuta amekaa, akasema mtumishi leo hujatoa neno. Bwana asifiwe. Sikumkemea, umeelewa vizuri? Mimi sikumkemea. Yaani nilikuwa nikiingia tu, kuna muda naweza nikaamua kuhubiri, nitafoka huko bafuni peke yangu kama nimevurugwa. Mnanielewa nachowaambia watu wa Mungu?
Amen.
Ikabidi niongee naye taratibu, nikamwambia sasa umeokoka. Unaponisubiri pale mlangoni sasa utasababisha wokovu wa utafsiri vibaya. Alafu cha ajabu yeye akatangulia akaolewa na mchungaji, sawa? Akawa mama mchungaji, mimi ni raia wa kawaida. Kwa nikionana naye namwambia mama, Bwana asifiwe. Na hilo kanisa nilikuwa naenda kusali. Nimemshuhudia mwenyewe. Leo amekuwa mama.
Amen.
Usimdharau mtu.
Amen.
Bwana kuna hazina zake anazoziweka ndani ya watu ambazo haziwezi kaonekana kwa haraka mpaka ifike muda wa kuitendea kazi.
Amen.
Kwa usimdharau mtu kwa sababu ameokoka leo. Usimdharau mtu kwa sababu ameokoka jana. Nataka nikuambie hivi. Haijalishi unaona kitu gani kwenye uhalisia wa sasa. Mwambie mwenzio, haijalishi
Haijalishi
unaona kitu gani, mgeukie tu kwenye uhalisia wa sasa.
unaona kitu gani kwenye uhalisia wa sasa.
Mwambie haijalishi unaona kitu gani kwenye uhalisia wa sasa.
Haijalishi unaona kitu gani kwenye uhalisia wa sasa.
Waefeso ile sura ya kwanza na mstari wa 3 inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Biblia inasema Mungu atukuzwe. Kwa nini anatukuzwa? Kwa sababu ametubariki kwa baraka zote. Hajasema nimewabariki mnene kwa lugha tu. Mnanisikia? Hajasema nimekubariki uwe na afya njema tu. Wala hajasema nimekubariki uwe na uchumi mzuri tu.
Amen.
Amesema nimekubariki kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Maana ndani ya mtu aliyeokoka kuna fedha, ndani ya mtu aliyeokoka kuna uzao, ndani ya mtu aliyeokoka kuna huduma, ndani ya mtu aliyeokoka kuna kila aina ya utajiri ambayo anauhitaji. Sasa amesema baraka zote za rohoni, lakini ndani yake nani? Kristo. Maana yake mtu anapookoka, kinachoachiliwa kwenye maisha yake inaitwa baraka ya rohoni, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa ni ndani yake nani? Kristo. Maana baraka ya rohoni hukaa, au hazina za Mungu hukaa kwa mtu aliye ndani ya Yesu. Ukiona hauioni hazina ya Mungu kwenye maisha yako, muulize Bwana, kuna nini? Mbona nimeokoka na sioni hazina? Mbona nimeokoka na sioni kusonga mbele? Mbona nimeokoka na sioni maombi yangu yakijibiwa? Mahali palipo na hazina ya Bwana kuna ushindi kwenye mambo yote. Na maana neno linasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hiyo ni Yohana 15 mstari wa 7.
Anasema tumebarikiwa hizo baraka ni ndani yake Kristo, lakini kumbe kuna kukaa ndani ya Kristo baada ya kuokoka. Kiapo ulichokifanya siku naokoka kinafanana na maisha unayoyaishi. Tusizungumze habari ya kubarikiwa tu, ya kupokea gari, habari ya kupokea nyumba, habari ya kupokea watoto, habari ya kupokea afya. Tuzungumze kiapo chetu cha uokovu, maisha tunayoishi. Kiapo kinafanana na ukiri wa imani. Tunaizungumzia baraka kana kwamba ni kitu ambacho unaweza ukapora. Hautaipora hazina ya Mungu, hautanyang'anya yaliyo katika hazina ya Bwana, wala hautachukua yaliyo katika hazina ya Bwana kama hauishi sawasawa na ungamo.
Amen.
Nanisikia kwa Mungu?
Amen.
Kubarikiwa kwa madanganyo na kwa uongo mliozoea sio rahisi, ila kubarikiwa ukiwa ndani ya Kristo, kwa maana unaishi sawasawa na agano, unaishi sawasawa na kiapo. Ile siku unaokoka, kumbuka ulimwambia nini Bwana. Ile siku unaokoka, kumbuka ulimwambia nini Yesu kwenye kuokoka kwako. Ulimwambia Bwana, nimeacha dhambi, nimeikataa dunia. Ulimwambia Bwana unisamehe, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, si ndio? Na ufute jina langu kwenye kitabu cha nini? Cha hukumu. Maanake mbele za Mungu jina lako liliondolewa kwenye kitabu cha watu watakaoenda jehanamu. Na maana anasema alituhamisha. Unaposema Bwana ulifute jina langu, kwa maana yake Bwana unihamishe niingie kwenye ufalme wako. Ukishaingia ndani ya ufalme wa Mungu, lazima udumu, lazima ukae, lazima ufuate neno, lazima ufuate viapo vya ungamo, viapo vya sala ya toba ambayo uliifanya. Hakuna kubarikiwa na Mungu wa Biblia. Nitumie Mungu wa Biblia, sawa eh?
Amen.
Kama hauendi sawasawa na kiapo chako, kifuate kiapo ulichokipokea. Fuata ungamo ulilolifanya.
Amen.
Ulifanya mkataba, ulifanya agano. Ukienda kwa watu wa duniani wakifanya agano na shetani, ile siku anayokosea, kama aliambiwa kitu fulani usikosee ili uwe tajiri, yule mtu anahakikisha akosei.
Amen.
Ndiye mnajua kama kuna watu wamejenga hawezi kulala kwenye nyumba zao, mnajua?
Amen.
Mnajua kwamba kuna watu wana fedha hawezi kusaidia ndugu, mnajua?
Amen.
Eh? Mtu amepewa sharti asisaidie hata mama yake. Ana fedha, ana kila, lakini kuna sharti, amefanya agano, amefanya patano. Anaheshimu, anaishi kwenye ile mikataba. Hakiuki mikataba. Unapomwambia Bwana unisamehe dhambi, uniondolee makosa, maana yake umemwambia Mungu nimefanya mkataba na wewe, maisha ya dhambi basi. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu ili uitunze hazina ya Bwana iliyo ndani yako. Unapomuona mtu ameangukia kwenye ukahaba, ameangukia kwenye ulevi, mnisikilize watu wa Mungu, ameangukia kwenye maisha ya madawa ya kulevya, usije ukajua kama mbele za Bwana alitoka mtupu. Mbele za Bwana Mungu alimleta duniani aje alitimize kusudi. Maanake ndani ya mtu mlevi kuna hazina ya nani? Ya Bwana. Ndani ya mtu mzinzi kuna hazina ya Bwana. Ni maamuzi yako unapokuwa duniani, uitumie hazina ya Bwana au usiitumie, ni maamuzi yako.
Amen.
Na ndio maana ndani ya ufalme hakuna mtu asiye na kitu cha kufanya.
Amen.
Nimekuambia kuna mtu ambaye hajasoma shule, lakini kwenye hazina ya Bwana yawezekana alikuwa ni profesa.
Amen.
Unanisikia? Kuna mtu ambaye ni maskini, maskini wa kutupwa, lakini kwenye hazina ya Bwana yule alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa na amekufa akiwa maskini. Nataka nikwambie kama kuna mahali pana utajiri mkubwa, mwambie mwenzio kama kuna mahali pana utajiri.
Kama kuna mahali pana utajiri, unajua ni wapi?
Muulize, unajua ni wapi? Makaburini. Umenisikia? Makaburini pana utajiri wa ajabu kuliko dhahabu, kuliko almasi. Unaweza usinielewe, utanielewa, sawa eh? Kwa sababu pale pamezika maprofesa wakiwa walevi. Naelewa? Pale pamezika wainjilisti wamefia baa, ndani hazina ya Bwana ilikuwemo. Unanisikia? Pale kwenye makaburi pamezika Watu waliokuwa wanashika namba moja darasani wamezikwa, hawajafanya kitu chochote. Na nelewa watu wa Mungu, kwa wale wote makaburi yote unaoyaona wewe mahali popote unapoenda, kuna hazina za Bwana zililala pale hazijatumika, zipo. Ndio nimekuambia makaburini ndio mahali penye utajiri wa ajabu, utajiri wa kutisha, ambao kila mtu akiona kaburi litakiwa aogope. Na nisikia kwa Mungu, uhai ukiwa nao unatembea namna hii.
Amen.
Hebu simama. Simama. Jinyoshe tu namna hii. Jinyoshe namna hii. Umejinyosha eh? Hapo mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Hiyo ni nguvu ya nini? Ya uhai. Unaona unapofanya hivi, nyosha tena mikono.
Hai.
Unaona unapofanya hivi, siku utakaolala kwenye jeneza. Unanielewa? Hata mimi nije nikurukie hivi nikwambie amka wewe, acha uzembe, utatulia tuti. Unaniona ninachokuambia? Maana uhai ndio unaokupa wewe kulitumikia kusudi la Mungu, sio kitu kingine.
Amen.
Umebeba hazina, uwezo ukakaa nayo. Umebeba kusudi, uwezo ukakaa nalo. Tunaposema tunaenda kuhubiri Injili, tunaenda kuitumia hazina ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana.
Amen.
Hebu kaa nikwambie kitu. Hata mimi kuna siku naweza nikakaa namna hii. Godi, leta kiti hicho. Godi, ulikuwa unatuombea, Mungu akubariki. Umefanya maombi mazuri. Naweza nikakaa hivi. Sawa? Nimekaa tu namna hii. Si tunasema kwamba ni vizuri kuomba kabla ya kufanya nini? Ya kulala, si ndio?
Ndiyo.
Nani anaomba kila siku kabla ya kulala? Nyosha mkono. Mungu awabariki. Ila kwa watu wazima kuna siku usingizi unakukuta, sawa eh? Unajiuliza, unashangaa, he, ni saa 8. He, ni saa 7. Mbona nilikuwa nimekaa tu kuna kitu naangalia. Unanielewa eh? Unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Kwa sababu ni mwili, kuna wakati unafanya nini? Unachoka. Na nataka nikwambie nini sasa? Nimekaa hivi. Siku hiyo shetani ameleta jambo, amehakikisha siombi na amefanikiwa. Biblia inasema mwili, roho iradhi, lakini mwili ni nini? Nikakaa hivi nikalala. Alafu yakaja majeshi sasa, sawa eh? Nimelala usiku, yamekuja majeshi hapo ya adui yanataka kunizuru, yamekuja hapo. Na mimi mtumishi wa Bwana nimelala namna hii. Ile wamekuja, nani njoo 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 njoo, kimbia kimbia. Wamekuja namna hii. Njoo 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 nikabe. Usiogope. Hawezi, lakini ndo amekuja sasa nikabe. Anapofika tu anakuta, kwa sababu mimi ni hazina ya Bwana, namtumikia Bwana wangu. Anashangaa hawezi kutigusa. Sio kwa sababu niliomba, unanielewa? Kwa sababu Mungu anajua hazina aliyoweka ndani yangu inafanya kazi.
Amen. Amen.
Unanisikia?
Amen.
Hazina aliyoweka ndani yangu inafanya kazi. Hazina inafanya kazi.
Amen.
Hazina ya Mungu isipofanya kazi, kuna aina ya ulinzi wewe huwezi ukawa nao hata uombe. Mnanielewa?
Amen.
Hata ukiwa unafanya kazi kwa bidii, wewe ni mfanyakazi wa halmashauri, sawa eh? Utaomba bodyguard wewe? Rais anaenda kuomba bodyguard. Eh? Yaani wakishatangaza tu Baraka au Mwanjala ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona hapo hapo vitu vinaanza. Kwa nini? Cheo, kazi, hazina. Mnaelewa vizuri?
Amen.
Watu ambao walikuwa wananipita wanasema, dogo, wewe unafikiri mimi okay, mimi ni amiri jeshi mkuu. Nakutana na mzee Peter, njoo mzee wangu. Nakutana na mzee Peter, tunatoka huko. Njoo Peter tukutane hapa, mzee Peter tukutane hapa. Tunatoka huko. Mimi ni amiri jeshi mkuu. Wewe sawa ni askari, umeniona kwenye ujana huu. Haya, kutana sasa na afande, na nani hapa? Rais wa nchi, eh? Hazina ya nini? Mnaelewa vizuri?
Amen.
Kwa wewe unapookoka inapokuwa ni hivi, ile saa unayookoka unapotumikia hazina ya Bwana, nyuma yako huku malaika wanakufuata nyuma na wapi na mbele. Njoo njoo njoo, tangulia mbele wewe, uwe malaika leo. Na ushukuru sijakutolea mfano wa shetani. Twende twende twende, tangulia mbele. Naona? Sasa niongoze tuzunguke hii meza. Mimi hapa naenda shambani. Sina hazina ya Bwana, mbele kuna nini? Kuna malaika. Haya haya, ngoja ngoja. Wewe njoo huku mwingine. Nataka niwaonyeshe tunapolindwa nie. Kimbia hapa, kimbia hapa. Kimbia hapa, mwingine njoo huku. Kimbia. Mnachelewesha muda. Ehe. Yaani alivyo mtu ambaye amebeba hazina ya Bwana. Godi yupo hapa. Haya. Twendeni ni wote mnanizunguka tu. Shetani akitoka huku tu, huyu malaika anapiga chapa. Unaelewa vizuri? Shetani akitoka huku, huyu malaika hapa anapiga chapa. Shetani akitoka huku, malaika anapiga chapa. Huyu malaika huyu nini? Huyu malaika huyu ndo wa vita sasa. Umeona eh? Hao huku akishindwa anamwambia malaika wa vita, bwana huu mziki mnene. Na hapo kuna hazina ya nani? Ya Bwana. Yaani nataka nikwambie ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Nafasi unapoitumikia kwenye ulimwengu wa roho inaachilia na ulinzi wa maisha yako. Nafasi. Usije ukakaa ukajidharau, wewe una hazina ya Bwana. Unayo ndani yako.
Amen.
Kubali kwamba Mungu, ninataka nijifunze, nataka nikutumikie, nataka nisimame kwenye nafasi yangu. Shida tulio nao leo, tuna Wakristo nyoronyoro. Jitu halitaki kushuhudia, sawa? Halitaki ibada, linataka lidownload baraka za Mungu kama bando la Airtel. Ukifika navuta baraka. Navuta kesho vile vile. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Mnanielewa? Mungu anakulinda kwa sababu ya hazina iliyo ndani yako. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za wapi? Za roho. Sasa hivi sijui kama mnaelewa akisema baraka za roho. Baraka inaanzia wapi? Roho. Na laana inaanzia wapi?
Rohoni.
Ile saa unayookoka Mungu anafuta.
Amen.
Kwa nini vimeendelea kuwepo? Bado kuna udhaifu wa kukaa ndani ya Kristo. Watu wengi tunaokoka hatutaki neno, hatutaki ibada, hatutaki kufunga, hatutaki maombi. Hata nikisema niwaulize leo, kanisani hapa tunafunga mara ngapi kwa wiki? Mara ngapi kwa wiki? Usinyoshe mkono, nyoshea moyoni. Jiulize, mimi ni mtu ambaye natimizaga zote mara tatu. Kuna mwingine akikaa anawaza sana, nawe kanisa hili wanaomba muda wote, yaani mara tatu kwa wiki zote hizo, mimi ile mara nne, we siwezi mimi kula mara nne. Anayejua kwamba amebeba hazina kubwa, sawa, atalipa gharama. Kwa nini? Kwa ukubwa.
Amen.
Mtu mdogo mdogo hawezi kulipa gharama. Siku moja alikuwa ni headmaster wetu, lakini alikuwa pia ni mwenye shule Mbezi Beach pale. Akatuita akasema, vijana, mnaionyaje shule? Na tumekaribia kwenda kwenye mtihani. Tukasema, wengine wakasema nzuri, wengine wakasema rahisi. Mimi sikusema chochote. Lakini aliongea neno mmoja ambalo mpaka leo kwenye maisha yangu, na yule mtu hajaokoka, ni mwenye shule, akasema school, akasema education, nitakutafsiria sawa, is easy for the failures. Sema education is easy for the failures.
Education is easy for the failure.
Akasema elimu ni rahisi kwa watu wanaofeli, lakini kwa mtu anayetaka kufaulu elimu ni nini? Ni ngumu. Na maombi vile vile, sawa? Na maombi vile vile, sawa?
Amen.
Sio ni kitu kigumu kwa watu ambao wamejiandaa kufeli kwenye hatima zao. Hao ndo hawawezi kuomba, hawawezi kufunga. Wakifunga wao wanaonaga vidonda vya tumbo tu. Wakifunga tu wanaamka asubuhi njaa inauma. Naelewa vizuri? Lakini wewe umebeba hazina ya Mungu na haionekani kwenye maisha yako. Unapata wapi ujasiri wa kula siku ya maombi? Mwangalie jirani yako, muulize wewe, umo kichwani mupo sawa? Muulize. Usiogope, nimekutuma mimi. Karina, niulizie huyo, na wewe Nuru niulizie huyo.
Wewe umo kichwani umo sawa?
Muko sawa? Muulize akili ipo sawa wewe ndugu yangu?
Akili ipo sawa ndugu yangu.
Hazina ya Bwana inafanya kazi?
Hazina ya Kwani anafanya kazi?
Mwambie sasa, kwani unakula kula?
Kwa nini unakula?
Muulize kwa nini usomi neno?
Kwa nini usomi neno?
Kama una mudu mtwange kibao kabisa. We acha. Bwana asifiwe. Kuna watu hapo rohoni wanashusha makofi sasa hivi. Bwana asifiwe. Yaani ukiona Mkristo hataki maombi ni kwamba haelewi, mbumbumbu. Hazina ya Bwana inasema hivi, tutakuwa vichwa hatutakuwa mikia. Si ndio inasema hivyo?
Amen.
Si ndio inasema hivyo?
Amen.
Umaskini tumeutoa wapi? Mahali penye hazina maanake kuna utajiri. Naelewa? Mahali penye hazina maanake kuna baraka, kuna maisha mazuri.
Amen.
Penye hazina. Mungu haweki kitu chochote ili kisikufaidishe. Kila anachoweka Mungu kina faida kwako, ila wewe usilazimishe kujie kabla ya wakati. Jana nikawa nipo na dada. Tukawa tunazungumza mambo ya gundi gundi na nini, sawa? Sasa amekazana tu jamaa, anasema tununue gundi ya kubandika matangazo. Mimi nikiangalia mfukoni sina nini? Sina hela. Alipoongea mara nyingine, si nikawa naangalia angalia simu, nikaona kahela hapo kameingia. Hazina ya nani? Sio kameingia kahela kagundi tu, kameingia na kahela ambako fanya ambako na kengine naweka wapi?
Koni.
Yesu mtamu sio mtamu? Unaelewa vizuri ninachokwambia?
Amen.
Ni hazina ya nini? Ya Bwana. Mungu akiniangalia mimi anajua. Mimi nikilala njaa anajua nitashindwa kukuombea wewe. Sasa unajua Mungu anafanyaje? Anamwamuru tu rudi mpelekee mchungaji vingamba. Unaelewa? Ningekuwa teja Ruti angeniletea vingamba mimi?
Hapana. Hapana.
Sema tu angeniletea vingamba.
Hapana.
Kuna watu ambao Mungu anaweza kawainua kwa ajili yako kwa sababu ya hazina ya Bwana ya kufanya kazi ndani yako.
Amen.
Ndio maana mimi nikikuta mtu ni mtumishi wa Mungu, sawa, anaandaa na vipindi ili apige hela, namuona kama mshamba tu huyo.
Amen.
Amepitwa na wakati. Anashindwa kuelewa kwamba hazina ya Bwana inayatunza mpaka maisha yako. Japokuwa hatufanyi kazi ya Mungu ili tupate vitu, ila mimi najua Biblia inasema hivi, duniani mara 100 na kisha uzima nini? Wa milele. Duniani ni mara 100. Amesema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini, na uzao wa tumbo lako utafanya nini? Utabarikiwa. Ni hazina ya Bwana, na inaambiwa hivyo. Hizi baraka sio za kila mtu. Ili mradi anasema Yesu. Yesu unaweza ukamuita na asiwe na matokeo kwenye maisha yako. Ukielewa hazina, ukielewa nimebeba kusudi, ukielewa mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, ukielewa kwamba mimi nimeletwa kwa ajili ya kusudi, wakati huu Mungu ameniweka, kuna jambo anataka nilitimize. Ukielewa hayo, unaanza kujitunza sasa. Unaanza kujilinda, unaanza kutembea sawa sawa na ule mwito wako wa ndani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyosha mkono. Umenyosha mkono eh? Sikia mtu amenyosha mkono. Nani hajanyosha niangalie. Fanya hivi. Weka hivi. Weka hivi. Weka hapo. Nitakwambia tu manake. Weka hapo. Aya, simama. Fanya hivi. Fanya hivi. Ruka, ruka, ruka namna hii. Unajua nini kinakufanya nikikwambia nyosha mkono nyoshe? Sio kwa sababu unanipenda, sio kwa sababu una akili, ni hazina ya Bwana imekuambia nyosha nini? Mkono.
Amen.
Unatii. Kutana na teja hapo akwambie nyosha mkono. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Utafanya?
Hapana. Hapana.
Manake hazina inakupa heshima. Sauti yako ikiongea watatii.
Amen. Amen.
Ndio faida hii hazina ya Bwana.
Amen.
Unanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Nakupa tu mfano mdogo. Mimi ka. Unaweza usiniletee gari, umeelewa? Unaweza usinipe uwanja, unaweza usinipe nyumba. Ruti yuko wapi? Wewe Ruti, mwite.
Amesikia, amekwambia. Kimbia kimbia kimbia. Yaani nawapa tu mfano, umesikia? Nawapa nini? Mfano. Sema hazina ya Bwana. Niwape mfano ya kufanya kazi. Yaani mnavifahamu vingamba? Njoo hapa Ruti. Mnavifahamu vingamba? Yaani nikienda kununua pale sokoni vingamba, sawa? Nikavipika au vikachemshwa. Yaani sivione vitamu. Unakuta naona vitamu vingamba vya Ruti tu. Bwana nikikumbuka vingamba tu lazima nimkumbuke Ruti. Niye vingamba mnavijua? Viazi vitamu sisi tunaita vingamba huko. Naona? Kwani unafikiri Ruti anampa kila siku kila mtu vingamba au? Anampa kila mtu. Kama ambavyo hawezi kumpa kila mtu vingamba, unanielewa eh? Anasema ngoja nikampe mchungaji vingamba. Kwa nini Ruti asiende kwenye kijiwe cha bodaboda aseme niye bodaboda? Amjambo. Hatujambo, haya chukueni kingamba kimoja kimoja. Mnaelewa maana yake? Maana yake kuna kitu kinachomsukuma kunipa nini? Vingamba. Na kwa Mungu sasa kuna kitu lazima kimsukume Mungu kukubariki wewe baraka ambayo unaitaka. Mnaelewa nachowaambia?
Amen.
Kuna kitu kinachomsukuma. Sawa? Ndio maana vikifika simwambie Ruti, umeleta vingamba. Nitamwombea mpaka Ruti kwa sababu najua ameiona hazina ya Bwana iliyo ndani yangu.
Amen.
Alistari wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo usije ukajua Mungu hivi Yesu alilisha watu zaidi ya 5,000. Unanielewa vizuri?
Amen.
Akaombea tu mikate ikaongezeka, samaki zikafanya nini? Hivi wewe mwenye tumbo moja, macho mawili, mwenye pua moja na matundu mawili ashindwe kukulisha Yesu? Alilisha watu 5,000. Ashindwe kukulisha wewe?
Hapana.
Watu walioponya Yesu toka wokovu unaanza, ashindwe kukuponya wewe kweli?
Anaweza.
Mnaelewa? Shida ni hii hapa tulionayo. Tunamtaka Mungu afanye hivi. Huyu ni Ruth ameokoka, si ndio? Ruth yeye nywele hivi zinaumaga. Nywele zinauma. Kucha. Hii kucha inauma, mbona nikikata sisikii maumivu? Ana? Basi tufanye kucha inauma kwa juu juu akiweza. Unajua shetani asije akachukua akashangaa anaanza kuuma kucha. Labda kucha inauma juu juu kwa sababu hakuumuki, yaani ukikata hakuumi, sawa eh? Sasa Ruth anapookoka yeye shida yake ni kucha tu. Ila habari ya hazina iliyo ndani yake hana. Mnaelewa eh? Mnanisikia vizuri?
Amen.
Kuna vitu ambavyo havitatokea. Sasa ili vitokee, vinamhitaji huyu aijue hazina ya Bwana kwenye maisha yake na aitumikie. Ndio pale utaona Mungu anainua watu, ndio pale utaona Mungu anafanya kwa watu.
Amen. Amen.
Hebu kakae, ngoja niwape ushuhuda mmoja.
Amen.
Siku moja nikawa nimekaa naomba jambo fulani. Naomba jambo fulani, tunamuomba Mungu jambo fulani, nikamwomba. Nilipokuwa nikiomba, niwape ushuhuda. Njoo wewe. Wale wako uje useme. Natoa ushuhuda kwa mafumbo. Fanya hivi. Nimekushona mdomo, sawa? Haya. Simama hapo. Namuona huyo? Nikawa nimefika namuombea huyu. Sasa wakati namuombea huyu nikawa nasikia kwamba inatakiwa umpe kitu fulani. Alafu kitu nachoambia kwamba inatakiwa umpe mimi sina. Sijui unanielewa sentence? Sasa Mungu, mimi mbona sina? Sina. Nikaomba, nikaanza kutembea tembea. Nikiwa natembea tena nikaambia wewe inatakiwa umpe kitu fulani. Sasa nilikuwa na hela ya mtu amenipa kwamba nimshikie. Sawa? Na aliniambia muda wowote saa yoyote hiyo hela nitafanya nini? Nitahitaji. Muda wowote, amesema saa yoyote anaitaka hiyo hela. Nikasema sasa Mungu, mimi nikifanya hivi nitakuwa sio mtu mwaminifu. Ili nitunze uaminifu wangu inatakiwa Nitunze na ile hela mtu nihakikishe nimempatia. Kwa sababu amesema muda wote, saa hakunipa tarehe. Nikaacha. Baadaye nilipoona imezidi sana, nikaja madhabahuni hapa. Nikaanza kuomba. Nikasema, Mungu, ulisema wewe ni Mungu mwenye huruma. Nihurumie mimi. Sikiliza sasa maombi hayo, anihurumie mimi. Kwa nini? Nina cha watu hapa anasema nikitoe. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nilipomaliza tu maombi, nifike tu pale mlangoni, kuna message ikaingia. Nikasema, Mungu nakushukuru. Nilikuwa sina hata mia. Nimesahau kwamba kuna agizo natakiwa umpe kitu fulani mtu fulani. Unaelewa hiyo sentensi? Nikaingia nikakaa. Nilipokaa, nilipoona ile hali imezidi sana, nikanyanyua simu nikampigia, alikuwa ana. Nikampigia simu, hebu niletee Pepsi hapa. Nikihisi nikinywa Pepsi ile sauti na nyamaza kimya. Bado napiga makelele, nikampigia aliyenitumia, wewe hii hela umenitumia ya nini? Unanielewa? Akasema hiyo hela mpe mtu fulani. Mbona mpige makofi? Akasema hiyo hela mpe mtu fulani. Nikaona hujaniachia hata mia. Unanielewa? Nikaitoa kwa uaminifu nikampa. Nilipompa, nilipofika tena mlangoni, ile hela haikuwa nyingi, kwa 50,000, 50,000. Ilikuwa kama 50,000. Nilipofika tu mlangoni, sijui akili gani kaniambia kuangalia nini? Message. Nikaangalia message mimi nikakuta imetumwa 500,000 na kitu. Unanielewa? Ipi tamu? 500,000 50,000. Ipi tamu? Nikamshukuru Mungu. Nilipofika nikapiga magoti na chozi likatoka chini la kufurahi, lakini hela ni nzuri, inatoa mpaka machozi. Hela ni nzuri. Mnanisikia eh? Nikapiga magoti nikashukuru. Nilipomaliza kushukuru nikasikia 400,000 mpe mtu fulani. Nikasema Mungu, mimi unanitesa. Bwana asifiwe. Nikamuuliza sasa, kwa hiyo utanipa nyingine au? Nikasema lakini sije nikazuia muujiza. Nikampigia yule mtu. Nikamwambia mtumishi, wakati naomba hapa nimeambiwa nikutumie kiasi fulani. Akasema ahimidiwe Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahim na Mungu wako mchungaji Mwanjala. Akanishushia na baraka, akaniombea. Yaani wakati ule mtu anaomba, sawa, mimi nikajikuta automatic nimefumba macho. Sawa eh? Nikaanza kuziona baraka zangu pale anapoomba. Yaani Mungu akaanza kunifunulia vile nitakavyokuwa hapo baadaye. Unanielewa mtu wa Mungu anachokwambia? Akaanza kunifunulia. Kumbe ilikuwa ni sadaka ya kuyaona maisha yangu ya mbele ili niyatunze.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Nilipotoka pale nikamtumia, nina amani, nina furaha. Alafu ile iliyobaki nikamuuliza Mungu, kuna mwingine? Nataka mwingine. Nikakaa nikaona Mungu hanijibu kama kuna mwingine. Nikakumbuka kuna mama mmoja mjane. Nikasema mama sijawasiliana naye siku nyingi na katikati alifiwa na mtoto. Nikamtumia kule, nikabaki sina hata mia. Alafu nikachukua kile kiti ni cha gari nimekimodify. Kwa kinalala, umeona? Nilipolala nikaangalia juu mbinguni nikasema, Bwana, hapa nilipobaki ni kutoa roho yangu tu. Wewe wajua sina hata mia, unajua. Nikaamka, ukafika tu muda wa ibada, ikaendelea ibada. Yaani nina amani zote ndani yangu, nasikia furaha. Ikafika kesho asubuhi, kuna mtu akawa ananipigia. Sasa huwa tupo karibu. Wakati ananipigia nikawa nasema, Mungu. Na hivi najizuia kupokea simu zake, nasema nisije nikamwambia sina hata mia. Mimi naogopa sana kuomba. Unanielewa ninachokisema? Yaani kuomba kwa mtu ni jambo naloogopa sana kwenye maisha yangu. Kusema nina shida 10,000 nisaidie, naogopa. Nikawa naogopa kupokea simu nisije nikamwambia shida yangu.
Ila akaniuliza swali, yeye unaendeleaje? Kuna jambo lolote huko? Nikisema halipo na nikawa sipokei. Baadaye nikaona message inauliza umepata mzigo? Nikajiuliza mzigo gani? Ametuma ABC au? Nikasoma message nikakuta kamilioni na kitu.
Amen.
Hazina ya Bwana.
Amen.
Unanielewa? Hazina ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Unapoitumia kuna mambo ambayo itakuneemesha kwa wakati.
Amen.
Unanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Unanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Ukiona maisha ni magumu haujatumia hazina yako vizuri. Mimi naomba nikwambie, tumia hazina yako uone kama Mungu hatafanya. Tumia tu hazina yako uone kama Mungu hatafanya. Tumia hazina yako. Jamaa mmoja likanishangaza sana, alijaokoka. Yule jamaa hajaokoka. Akaniambia, mtumishi, kuna kakipande kamenipitia kanasema tunatakiwa tuwe na akili za rohoni. Mimi ni mlevi lakini akili ya rohoni. Yaani kama kuna ujumbe nataka niupate, kama unakataa vile mafinga baba bwana. Akaniambia, mtumishi, hapa nilipo nina 10,000. Nilikuwa naenda kunywa bia. Naomba hapo kale kitimoto.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi sijamuomba, unanisikia?
Amen.
Kwa unapokuwa na hazina ya Bwana, sio kwamba watu waliookoka tu wataiona, hata ambao hawajaokoka watajua hapa kuna kitu.
Amen.
Unanisikia mtu wa Mungu? Hata ambao hawajaokoka ninasema watajua kwamba ndani yako kuna kitu cha kuwafaa, watajua.
Amen. Amen.
Ila wengi hatutaki kuitumia hazina nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Itumie hazina aliyoweka Mungu ndani yako, uone kama Mungu atafanya. Lakini anasema hivi, ukisoma Waefeso 6:12, nitafundisha vizuri zaidi siku zinazofuata. Waefeso 6:12 anazungumza habari ya kushindana kwetu, sio juu ya damu na nini na nyama.
Na
Anasema bali ni juu ya mamlaka, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Baraka zetu zipo rohoni na vita yetu ipo wapi?
rohoni.
Na ili tushinde vita ya rohoni, manake lazima tuombe, si ndio?
Amen.
Lazima tusome neno, lazima tuishi maisha ya utakatifu. Anasema kushindana kwetu. Lakini ukiongelea hazina ya Bwana kwenye maisha yako, umeongelea vitu vilivyotoka wapi? Mbinguni. Na anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu wapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Hapa anasema wenye nguvu ndio watakao kuteka. Sasa niliwaambia hivi, wewe hautaenda mbinguni na bunduki. Ukafika mbinguni labda hii ndio bunduki, sawa? Unasema, unaziambia mbingu imeandikwa kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Malaika kachi. Musa uko wapi? Kachi. Elia uko wapi? Anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Maana ile baraka aliyoweka Mungu kwenye maisha ya watu waliomwamini inapatikana kwa nguvu. Maana yake lazima ashindane kama Waefeso wanavyosema. Kwa hiyo unapoona habari ya ufalme vinazungumzwa, yani kuna baraka ya wewe kwenda mbinguni, sawa? Na kuna baraka ya wewe kubarikiwa ukiwa hapa duniani.
Amen.
Wokovu ni matokeo.
Amen.
Yesu amekupa nini? Mimi simwamini Yesu anayetaka niwe maskini. Umenisikia? Biblia inasema alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe nini?
Amen.
Matajiri. Simwamini Yesu anaendelea kunibebesha laana. Ninamwamini Yesu ambaye baada ya kuokoka anabadilisha moyo wangu, anabadilisha moyo, naitwa mtakatifu. Akisha nibadilisha nimekuwa mtakatifu. Simwamini Yesu anayeniacha tena kwenye umasikini, kwenye magonjwa. Huyo mimi simwamini na simtaki.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ninamwamini Yesu ambaye ukikutana naye kama kulikuwa na magonjwa lazima yaondoke. Ninamwamini Yesu ambaye ukikutana naye kama ulikuwa huna huduma lazima akupe huduma ya kutumika mbele zake.
Amen. Amen.
Ninamwamini Yesu ambaye amesema utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini na uzao wa tumbo lako utafanya nini? Huyo ndo Yesu mimi ninayemwamini, kwa sababu mimi ni hazina ya nani? Ya Bwana.
Amen.
Wewe ni hazina. Mungu akikuangalia na kuona hazina. Yaani kweli jamani, mimi nakutana na Yesu, si ndio?
Nilikuwa navaa visepe, niendelee kuvaa visepe? Nakutana na Yesu naanza kuvaa na sawa. Juzi juzi nimeanza kunyonga na tai. Sema tai. Sio kwamba sikuwa nazo ndani, nilikuwa naona kama inanikaba. Lakini Bwana kwa sababu ameweka hazina, anasema mwanangu, weka na tai tu pia, pendeza baba.
Amen.
Huyo ndo Yesu. Wewe mwangalie mzee Peter pale. Kawatafuta wazee wenzia ambao hawajaokoka. Njoo mzee wangu. Unisamehe. Mimi ni mwanao. Unaona? Hata akitembea unasema hii sawa. Unaelewa vizuri?
Amen. Amen.
Hapo unasita kusema baba shikamoo. Unasita, mpigieni makofi.
Amen.
Unasita. Kumbe anaweza akasimamia mguu mmoja, ndio kazi ya Yesu. Kawatafuta wazee wenzio waliokunywa lita 2 tu sasa hivi. Uone. Huyo ndio Yesu ambaye tunamwamini, lazima afanye badiliko.
Amen.
Kwa sababu wewe ni hazina. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Mambo ya kibaki maana yake wewe hazina yako haijaanza kufanya kazi. Ndio maana kuna vitu vimebaki. Unaelewa? Wewe huyo mzee Peter hapa amevaa suti. Hamna wazee wanaovaa singlet. Wanatembea mitaani.
Wapo.
Hamna wazee wanatembea mtaani. Mbaba watu amejikojolea, hawapo.
Wapo.
Hawapo.
Wapo.
Ukishakuwa hazina Bwana anakupa heshima.
Amen.
Naelewa?
Amen.
Anasema neno linasema hivi. Linasema hivi. Mahali atakapokuwepo mtumishi wangu, nami nitafanya nini? Nitakuwepo, alafu nitamheshimisha.
Amen.
Mahali atakapokuwepo mtumishi wake. Mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anaifanyia kazi hazina iliyopo ndani yake, ndio mtumishi wa Mungu. Mimi siitwi mchungaji kwa sababu kuna watu wananiita mchungaji.
Amen.
Nikiacha leo kutimiza wajibu wangu mbele za Bwana, mimi sio hazina ya nani? Ya Bwana. Tumika kwa Mungu ukitaka kuwa hazina. Ukitaka kubarikiwa, tumika kwa Mungu. Ukitaka kubarikiwa, toa.
Amen.
Mnanisikia kwa Mungu?
Amen.
Fanya kwa Mungu, jitoe. Yafanye maisha yako kuwa sadaka, uone kama Mungu hatakubariki.
Amen.
Wewe umekaa hivi, yani unajua, ngoja nikwambie. Mtu ambaye sio hazina kwa Bwana, unajua tabia yake ipoje? Yaani anataka Mungu ndo amtolee sadaka. Nirudie tena. Mtu ambaye sio hazina kwa Bwana anataka Mungu ndo amtolee nini? Sadaka. Huyu mtu ukimwangalia kwenye ibada hayumo. Huyu mtu ukimwangalia ukisema twende tukashuhudie pia hayumo. Mnanisikia kwa Mungu? Huyo huyo mtu ukimwangalia unakuta hata sadaka yeye hatoi. Sio kwa sababu hana. Kila mtu anakula, si ndio?
Amen.
Kila mtu anafanya nini? Kwa cha kumtolea Bwana hatukosi. Nirudie tena.
Amen.
Cha kumtolea Bwana. Sasa huyu mtu ambaye hatimizi wajibu wake yeye kama hazina, akifika mbele za Mungu anaomba hivi: Mungu, umeona nina watoto 6, nina chumba na sebule, naomba nisaidie nijenge nyumba yangu. Maanake unataka Mungu akutolee sadaka wewe. Umeelewa nilichosema hapo? Unaanza unajitoa kwanza kwa Bwana. Mungu anapoona utumishi wako ataupa thamani, ndio nyumba zitakuja, magari yatakuja, viwanja vitafanya nini?
Amen.
Vitakuja. Lakini ulianza kwa kujitoa kwanza.
Amen.
Hautoi kwa sababu Mungu amekubariki. Sawa?
Amen.
Wala hauendi kuhubiri kwa sababu Mungu amefanya nini? Amekubariki. Lakini kwenye kuitafuta baraka, ni kitu gani kinachomvuta Bwana ili akutendee? Yaani ashuke aseme pale kuna mtumishi wangu anahitaji jambo fulani, yupo hapa. Kuna mtumishi wangu Peter yule pale, yule mtumishi wangu Peter yupo pale, ngoja nimpelekee fedha. Ni jambo gani linalomvuta Bwana kwako? Wewe Bwana alikuvuta kwa sababu alijitoa msalabani, si ndio?
Amen.
Ameisha kuvuta, na wewe una jambo la kumvuta Bwana. Uokovu ni neema, sawa eh? Lakini ndani ya neema kuna wajibu unaosababisha umvute Bwana kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Usije ukajua baraka lazima ishindaniwe. Mnanisikia watu wa Mungu? Baraka lazima, yaani baraka ni hivi yani. Yaani hapa huyu anataka kubarikiwa, anaomba kwamba nifanye nini? Nibarikiwe. Na shetani yupo hapa anaweka mkono wake. Sasa akiwa hana nguvu maana yake atavutwa namna hii. Hawezi kubariki. Akiwa na nguvu atanivuta. Unaona? Atanivuta. Maana ile baraka yenyewe itajua huyu simwezi.
Kwa unapoongelea baraka ni yani baraka ya Mungu kukujia ni Roho wa Mungu anakuja juu yako, anaachilia mafuta ya mafanikio.
Amen.
Na anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Nguvu inayozungumziwa ni ya rohoni, sio mwilini. Sawa? Mwilini kila mtu ana nguvu kwa sababu amekula chakula, lakini rohoni wenye nguvu ni wachache, kwa sababu si watu wote wenye uwezo wa kuwa na nguvu ya wapi? Ya rohoni. Lazima mimi nakupa nguvu ya kupata utajiri.
Amen.
Na ukisoma Biblia inasema hivi, akisha kuajilia, sawa, juu yenu mtapokea nguvu. Maanake kumbe Roho Mtakatifu ni nguvu mpaka ya utajiri na biashara na uzao na kila kitu.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu.
Amen.
Maanake ni nguvu inayokuwezesha kutenda mambo ambayo katika hali ya mwili hayawezekani. Na Biblia inasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Unanielewa?
Amen.
Hapo anasema mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni nani? Ni Roho Mtakatifu, ni nguvu. Nilikwambia yoyote aliyeokoka anaye Roho wa nani? Wa Bwana, amewekwa alama, maanake ana nguvu ya kusonga mbele. Lakini je, vile ulivyo inamvuta Bwana kutenda jambo kwenye maisha yako? Mungu akikuangalia, yani baraka yake inaweza ikakaa itembee na wewe.
Amen.
Tuna shida vile tulivyo, tuna shida. Baraka ya Mungu sio ya watu wazembe. Mnanisikia?
Amen.
Baraka ya Mungu sio watu wasiokubali kutii. Biblia inasema hivi, mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Mema ya nchi kuna kitimoto, kuna magari. Umenisikia? Njaa sio inauma ndani, hata kachumbari huwezi kukata, bado uli mema wewe. Kuna afya. Mema ya nini? Mkikubali na kufanya nini?
Na kutii
Unapoona unakuwa na nyumba nzuri ni mema, si ndio? Hayo yapo kwenye nchi, sio rohoni. Maanake mwilini kabisa tunaona hii Land Cruiser ni ya ilini hapo sawa. Ni mema ya nini?
ya nchi.
Lakini hili tu yale, yaani kuna vitu vinavyomvuta Bwana kuachilia. Kuna maisha ambayo unaweza ukaona hicho kiburi kidogo ulicho nacho mbele ya Mungu kinatoa maana kubwa. Kwa mfano huwa nasemaga hii kauli. Ukiona nilikuwa nakuuliza leo mbona uko ibadani, alafu nikaacha kukuuliza, sawa? Usije ukajua kwamba nakuona umekomaa kiroho. Napendaga kusema hii kauli. Maana yake nakuona ni mtu mwenye kiburi, sasa namwachia Bwana kushughulikia. Nirudie tena. Nirudie tena. Leo mfano si nimesema jamani, haupo ibadani ni vizuri ukafanya nini? Ukaaga. Na unapoaga taarifa unayoitoa hakikisha ni nini? Ni sahihi, si ndio? Alafu sasa tumeshaongea, baadaye naona Israeli hajaonekana, hajaaga, amenyamaza. Siku tukionana, Bwana asifiwe, tunaendelea na ibada. Usije ukasema mchungaji amejisahau kwamba sikuwepo wapi ibadani. Maana nimemwachia Bwana aseme na wewe. Sasa Bwana anaposema na wewe, mimi sijui atasema na wewe kwa namna gani. Mnaelewa watu wa Mungu ninachokiongea hapo? Usije ukaona upo salama unapokuwa na tabia fulani kiongozi wako akanyamaza. Ujue ndio upo kwenye wakati wa hatari kuliko wakati wowote. Hakikisha una jambo linalomvuta Bwana kuone wewe ni hazina. Nawaambia siri ya kubarikiwa kwa mtu yoyote aliyokoka ni pale anapokuwa mtii. Asante. Ni pale anapokuwa mtii, huyo anabarikiwa.
Tii.
Lakini Waefeso 3:20 nasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Itendayo kazi ndani
Atukuzwe yeye, sema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
tukuzwe awezaye mambo ya ajabu kwa kadri ya itendayo kazi ndani yetu.
Biblia inasema tangu siku za Yohana, sawa, ufalme wa Mungu wapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Afu wenye nguvu ndio watakao uteka.
Huku kwenye Efeso 3:20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaomba au kwa kadri ya nguvu, manake kwa kiwango cha nguvu kilicho ndani yako ndicho ambacho Mungu hufanya. Sawa eh? Kiwango cha uwezo kilicho ndani yako ndicho ambacho Mungu hufanya. Si amesema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake ni hivi, unaweza kumwambia Bwana, nimekuja mbele zako, ninaomba unipe milioni 1. Sawa eh? Alafu Mungu hakupi milioni 1, anakupa 100. Amesema kuliko tuyawazayo au tuyaombayo. Lakini anasema hiyo kuliko inatokana na kiwango cha nini? Cha nguvu. Maana yake kumbe kuomba, sawa eh? Kwamba Mungu nipe milioni 1 ni sawa, lakini majibu ya maombi yanatokana na kiwango cha nguvu ulionayo wapi? Ndani. Kumbe kiwango cha nguvu kinaachilia matokeo ya zaidi ya vile ulivyoomba. Maana Mungu hajibu sawasawa na ulivyoomba wewe. Cha kwanza anajibu sawasawa na mapenzi yake, lakini cha pili, Mungu anapoachilia majibu anaachilia kwa kiwango cha nguvu kilichopo ndani. Kwa maana hiyo unaweza ukamwomba Mungu milioni 1 na akakupa 20,000. Kwa sababu kiwango cha nguvu kinavuta shilingi 20,000. Unaweza ukamwomba Mungu 20,000 akakupa milioni 100. Kwa sababu kiwango cha nguvu kinavuta milioni 100. Tafuta kuwa na nguvu ya Mungu. Jitiishe kwenye unyenyekevu wa Mungu. Weka nidhamu ya maombi. Weka nidhamu ya ibada kwenye maisha yako. Ukiweka hiyo nidhamu ikawa sehemu ya maisha yako, amesema kwa kadri ya nini? Ya nguvu. Kiwango cha nguvu ya rohoni ulionayo kitaamua matokeo. Siamini katika Mkristo asiyeweza kuomba. Naelewa watu wa Mungu? Siamini katika kiongozi anayeamini ana akili alafu hawezi kuomba wala kusoma neno. Siamini katika mtu ambaye ameokoka hahudhurii ibada anaamini wokovu wake utaendelea vizuri. Ninaamini katika mtu anayejibidisha kwa Bwana, anaelewa kwamba yeye ni hazina na haichezei hazina iliyopo ndani yake, haichezei. Wengi wamekwama kwa sababu wamechezea hazina. Ulipochezea hazina, maana yake unachezea kusudi la maisha yako. Unapolichezea kusudi, maana yake unaichezea baraka. Unapoichezea baraka, maana yake unakaribisha laana kwenye maisha yako. Usikubali kuwa mtu wa kawaida maana Mungu amekupa pumzi. Simama. Usikubali. Usikubali. Bwana amekupa pumzi, usikae na kuwa mtu wa kawaida. Mungu amekupa pumzi ili uitumie. Hataki wewe mtu wa kawaida. Hataki Mungu umalize safari yako ukiwa mtu ambaye hueleweki. Mungu anataka umalize safari yako ukiwa ni mtu ambaye unaeleweka. Watu wakiangalia waseme kweli huyu amelala, lakini huyu ni shujaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize mwenzio, siku ukilala utalala kama nani?
Siku kilala utalala kama
Muulize, utalala kama shujaa?
Utalala kama shujaa.
Muulize tena, utalala kama shujaa?
Utalala kama shujaa.
Siku Bwana akikutwaa, atakutwaa kama shujaa au atakutwaa kama ambaye ni mzoga ambaye umekufa tu?
Siku Bwana Atakutwaa kama shujaa au kama mzoga ambao umekufa.
Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kwenye ibada hii Jumapili kama hii, nikianza kutafakari washirika ambao wanakuja, nilikuwa natamani nimuone Absalom. Bwana asifiwe. Nilikuwa natamani nimuone nani? Absalom. Lakini siku tusiozani Mungu akamtwaa. Siku tusiozani. Nisikilize hapa. Kiburi cha uzima ndicho kimewaangamiza watu wengi. Kuna mtu yupo hapa hata anaposikia ujumbe anaona ni jambo la kawaida, ibada ishe niondoke zangu. Kuna siku ambayo utakuwa kitandani alafu unatamani kumtumikia Mungu. Utakuwa unakumbuka ujumbe lakini hauna uwezo wa kutumika. Ipo. Hiyo siku ipo. Hivi tulivyokaa hapa, Kuna siku ambayo litatoka tangazo kwamba jamani, mwenzetu fulani hatunaye, litatoka. Kuna siku litatoka, kuna siku litatoka. Kama sio mimi ni wewe, kama sio wewe ni nani? Ni mimi. Kuna siku ambayo litatoka tangazo kwamba mchungaji Baraka Mwanjala amefariki, hayupo. Lakini ile siku nayolala Bwana atanipokea kama shujaa. Usipoitumia hazina utapata shida kwenye maisha ya duniani, lakini pia utapata shida baada ya kumaliza maisha ya duniani. Kwa hiyo unaposikia neno, chukua hatua. Chukua hatua. Unaposikia neno, lifanyie kazi kwa maombi. Chukua hatua. Usiwe mtu ambaye unasikia neno na ulifanyii kazi. Nilipokuwa naona kwamba wengi wanaokoka vijana, wanaokoka vijana. Kwa hiyo nikimwangalia mfano Absalom, nilikuwa naona tutatumika mpaka uzee, unanielewa? Mpaka tunasema jamani, kuna mzee wa kanisa hapa anaitwa mzee Absalom. Katika ujana Mungu akamchukua, yeye alimpenda. Kwa sababu Mungu ameyafunga mambo kwenye nini? Kwenye nyakati na majira yake. Kwa kama ukiishi kana kwamba utakuwa na maisha ya umilele, utamaliza vibaya safari yako. Hautamaliza vizuri. Hautamaliza vizuri. Na ndivyo ilivyo, watu wote waliopuuza hawakuwahi kumaliza vizuri kwenye maisha ya safari yao ya mbinguni, hawakuwahi. Kila aliyepuuza alimaliza vibaya safari yake. Ukitaka kumaliza vizuri, lazima ulichukue neno katika uhalisia wake. Umbebe Yesu katika uhalisia wake. Mbebe Yesu kwenye uhalisia ndani yako, umbebe Yesu vile alivyo, mchukue Yesu vile alivyo kwenye maisha yako. Usilichukue neno kama kitu cha pembeni, hakikufai. Yote tunaofundishana hapa, kama kila mtu angekuwa anabeba ili kanisa lisingekuwa hivi, na wala hata viroho vyenu ninyi visingekuwa hivyo. Mpo hivyo kwa sababu mnapuuza mambo yaliyo ya msingi. Hayo ni matokeo ya uchukuaji wako wa neno. Umechagua kipi nachukua, kipi sichukui. Seriousness kwenye mambo ya ibada haipo. Seriousness kwenye maombi haipo. Seriousness kwenye neno haipo. Hapo tunategemea Mungu huyo ndo atubariki. Usipobadilika utamaliza vibaya na hautakuwa na cha kujitetea. Mimi sina cha kukudanganya. Kwenye maisha haya tumedanganywa na watu wengi. Nikwambie hivi na tuombe. Unaweza ukakuta mume uliye naye kuna vitu alikudanganya ndio maana akakuoa, si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio jamani? Wengine alizalishwa akaambiwa usiwe na wasiwasi, mimi nikikupa mimba nitakuoa, watu wakumuoa. Sasa mnataka mfike kwa Yesu na kwenyewe mdanganywe tena. Huku umeokoka ili uambiwe ukweli. Huo ukweli ukishaambiwa, kinachokuweka huru kwenye hii imani ni ile kweli ya Kristo inapokaa ndani. Nikianza kukudanganya hapa, nije na tuchupa tumafuta, uwezo kawa huru kiroho hata ufanyeje. Neno ndo linalokuweka huru, lakini mpaka ulitendee kazi. Ninasema tena, kama watu mungekuwa mnasikia kila ambacho Mungu anasema na ninyi kila siku, kama mungekuwa mnaelewa, mnatendea kazi, hata mlivyo leo msingelikuwa hivyo. Mpo hivyo ni matokeo ya maisha ambayo mnaishi. Maana yake ninyi mnaishi matokeo yenu. Anasema kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani ya nani? Ya mtu. Kwa kiwango chako cha nguvu kimeruhusu hali ulionayo sasa. Sio Yesu, sio Mungu. Mnaelewa? Hali yako ni kiwango. Hautaongeza kiwango wakati uhudhurii ibada. Hautaongeza kiwango wakati usomi neno. Hautaongeza kiwango wakati huna ratiba ya maombi binafsi. Hautaongeza kiwango kama maisha yako yanafanana na kabla ya kuokoka. Utajificha, lakini ni kwa muda. Na nisikia kwa Mungu, dhambi ni kama mimba. Mwambie mwenzio dhambi ni kama mimba. Mwambie tena dhambi ni kama mimba.
Utajificha, lakini baada ya muda ile dhambi itakaa mahali peupe. Mimba ikisha kuwa huwezi kuficha mtoto. Shakuwa na mtu anaweka mimba kwenye pochi, basi na dhambi haiwezi kukaa kwenye pochi wala moyoni, itaonekana. Siku moja nikamuuliza mchungaji wangu, ilitokea jambo la kunisikitisha, nikasema, baba, samani, huyu mtumishi imekuwaje ameanguka? Akaniambia, mwanangu hajaanguka leo. Tulipokuwa vijana huyu alianguka, kana ushahidi, alikataa kutengwa, baadaye akasema ameitwa. Shetani akaja kumdhalilisha yule mzee katika uzee. Unanielewa? Lakini kumbe mimba ilitungwa toka nini? Ujana. Na nisikia tu Mungu, amua kuishi maisha safi. Kama unataka kumuona Mungu, maisha safi. Ngono ya siku moja haitabadili kitu kwenye maisha yako. Ile itakuletea machozi ya maisha yako yote. Ngono ya siku hii moja, mnanielewa? Dhambi ya siku hii moja itakuletea machozi kwenye maisha yako yote. Kwenye maisha yako yote. Huwezi ukaokoka na ukaendelea kuishi duniani. Huwezi ukaishi duniani na ukaitumia hazina ya Mungu. Haiwezekani. Ili uitumie hazina ya Mungu lazima uamue kama nimetoka, nimeingia kwenye nyumba ya Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi natakiwa kushinda dhambi, natakiwa kushinda mabaya. Hapo utaona Mungu akifanya kwenye maisha yako. Imani hii sio dini. Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia watu wa Mungu? Ninasema tena, imani hii sio dini. Biblia inasema hivi, itakufaidia nini ukaupata ulimwengu wote hapo ukaukosa ufalme wa Mungu? Hii imani sio dini. Hii imani ni ya watu walioamua kuyaishi maisha yanayofanania na imani hii. Anasema iweni watakatifu kama Baba alivyo mtakatifu. Maana imani hii inataka utakatifu. Utakatifu ni sehemu ya maisha ya imani hii. Ni sehemu ya maisha ya imani hii. Huwezi, narudia tena, huwezi kuokoka na kubaki vile vile. Mwambie Mungu, mimi nataka nibadilike, unifanye upya. Nimekiri, lakini Bwana kuna mambo haya yananisumbua. Lia na Mungu akuondolee. Nanisikia? Mimi siwezi nikaishi maisha ya kuwa na sungusungu kanisani, nikapatia maisha kila mshirika. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu anakushuhudia ulivyo. Tuanze kuweka sungusungu majumbani. Mimi nikikwambia kweli, nategemea kwamba inakubadilisha na Mungu atakutunza kupitia kweli. Wote msimame, nimesema. Kwa dakika chache. Hebu mwambie Mungu nibadilishe. Mwambie tu Mungu nibadilishe. Mimi kuna jambo ambalo kila nikiliomba kwenye utulivu namuulizaga Mungu, hili ni jambo gani? Nikianzaga kuomba tu kwamba Mungu tusaidie kanisa lako tuingie mbinguni, ninapoombea hapa, yani huwa nasikiaga kulia tu. Kulia tu. Kulia tu. Unaelewa nikisema nasikia kulia eh? Unaelewa nikisema nasikia kulia eh? Siku moja nikaanza kuomba, nikauliza Mungu, nalia mimi? Huku kulia nalia mimi au nini kinalia? Nikasikia Roho Mtakatifu anasema yeye ndo analia. Kwa nini analia? Analia kwa sababu akiangalia haoni watu ambao wamejiandaa, hapo muda umesogea. Mnanisikia Roho Mungu? Mnanisikia? Mniangalia, haoni watu waliojiandaa, alafu muda umefanya nini? Umesogea. Maana anaona hata akirudi sasa hana watu ambao wanaweza kaenda mbinguni, hana. Kwa sababu wengi tupo kwenye wokovu wa dini, wokovu wa mazoea, tupo kwenye fashion, ila Mungu akiangalia haoni watu, haoni watu, haoni. Haoni watu. Sikuishia hapo. Sikuishia hapo. Nikaomba tena, Mungu, ikitokea leo umerudi, ikitokea leo umerudi, wangapi wanaenda? Nikaona tupo ibadani. Mnisikize ushuhuda.
Tukiwa ibadani tukatengwa, watu wachache walikuwa weupe, ila karibia wote weusi. Mnaelewa sentensi? Eh? Nani ananielewa nikisema hivyo? Hamjanielewa? Nirudie tena. Yaani watu wachache walikuwa weupe, lakini karibia wote ni nini? Ni weusi. Alafu kuna mwingine, vitu vingine vilivyomfanya awe mweusi ni vitu vidogo tu. Kuna mtu hasira, unanielewa? Kuna mtu yeye hawezi kusamehe, kuna mtu wivu, unanielewa eh? Kuna mtu anafanya vitu fulani kwa siri. Wewe unafikiri Mungu hakuoni? Mungu anakuona. Anafanya vitu fulani kwa siri. Yaani kuna mtu mwingine, nikisema wivu unaelewa maana ya wivu eh? Yaani yeye okay, Mungu atusaidie. Lakini nachotaka kusema ni hivi, kila siku jihoji kwamba Yesu akirudi leo atanichukua au anichukue. Itakupa wewe kujisaisha kwenye maisha yako, itakupa kujisaisha. Yaani sio ukiimba hapa dada akapiga kinanda hapa kama anavyopiga hapa asiingie mbinguni, hapo hamna kitu. Naelewa? Kuhakikisha kile unachokifanya ndani ya nyumba ya Mungu, usisahau kama una safari, kuna siku utaondoka. Kuna siku utaondoka. Kuna siku tutakusanyika. Absalom alikuwa ni ndugu yetu, si ndio? Kuna mtu anaenda kushinda kwenye kaburi lake kule. Nani amerudi tena pale toka tulipomzika? Sisemi kwamba huna upendo, yani upendo wetu ndio unaishiaga pale. Mnanielewa? Lakini yupo Mungu ambaye kama ukijitunza, yeye hawezi kukuacha. Watu wanapokuacha makaburini unakuwa umeketi na Kristo mbinguni. Anakuambia Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Tujifunze kutengeneza maisha yetu na kusaisha. Angalia ambako unaelekea, uwe na jicho la kuona hiki ninachokifanya hakiwezi kunifikisha mbinguni. Acha mara moja kila tabia isiyofaa. Inua mikono. Tazama ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange.
Unifinyange wakikutazama, wakuone, kuone, unifinyange, unifinyange. Hebu piga magoti mahali ulipo, piga magoti mbele za Bwana mahali ulipo. Kila mmoja apige magoti mbele za Bwana. Hebu tafakari maisha yako, usiombe chochote. Tafakari Yesu akirudi leo. Tafakari Mungu akakutwaa leo, akasema maisha yako sasa yatosha, akasema maisha yako sasa basi, akasema hauna nafasi ya kuendelea mbele hata kwa sekunde. Jiulize, ni nini kitatokea ukiwa na tafakari? Ukiwa na tafakari, tafakari mbele za Bwana, tafakari mbele za Bwana, tafakari mbele za Bwana, tafakari mbele za Bwana, tafakari njia zako, tafakari maisha yako, tafakari maisha yako, tafakari matendo yako, mawazo unayowaza. Hapo hakuna mtu ambaye anaona, lakini Mungu aliye mbinguni ajuaye kuufunua moyo wa mwanadamu ameufunua na moyo wake vile ulivyo. Mungu anajua yale yaliyo asilini asiyoyajua mwanadamu, wasiojua hata malaika, lakini Mungu anayajua. Mungu anayajua. Tafakari vile ulivyo. Tafakari, tafakari, tafakari mbele za Bwana zile tabia ambazo umezificha ndani yako, ule mwenendo ulioficha ndani yako, ule mwenendo ulioficha ndani yako. Tafakari mbele za Bwana, tafakari mbele za Mungu aliye hai, tafakari mbele za Mungu ambaye yeye atakuja kulichukua kanisa, ambaye yeye atanyakua walio wateule. Ile saa imekaribia, ule wakati umekaribia ambao Bwana anaenda kutupepeta kama ngano. Umekaribia sana ule wakati. Kwa kadri unavyosahau kwa habari ya kuingia mbinguni, ndivyo Bwana anavyokaribia kulichukua kanisa. Leo mwambie Yesu akusaidie. Leo mwambie Bwana akuwezeshe. Leo mwambie Bwana akupe neema. Mwambie Bwana, ninaomba nipe nguvu. Mwambie Bwana, ninarejea kwako. Nimeenda kinyume na agano. Kuna watu ambao sijawasamehe. Kuna watu ambao nimewaweka moyoni mwangu. Kuna mambo ambayo nimeyatenda yaliyo mabaya. Kuna mambo niliyofanya kwa siri. E Bwana, ninaomba rehema. E Mwokozi, ninaomba rehema. Mwambie Bwana, nimepiga magoti mbele zako nikiomba rehema. Nimepiga magoti mbele zako nikiomba rehema. Ninaomba rehema, e Mwana wa Daudi. Ninaomba rehema, e Bwana mwenye uweza. Nioshe, nioshe kwa damu yako. Nioshe kwa damu yako. Tuoshe kwa damu yako. Utuoshe e Bwana. Utuoshe Yesu. Tumia nafasi hii mbele za Bwana. Kila mmoja aombe. Tumia nafasi hii. Sema na Bwana akusaidie. Mwambie Bwana unifinyange. Tengeneza tabia yangu. Tengeneza mwenendo wangu. Mwambie Bwana itengeneze hatima yangu. Mwambie Bwana tengeneza, tengeneza. Mwambie Bwana tengeneze yale ambayo umeshindwa. Mwambie Bwana niwezeshe. Mwenye kujua kuangalia mioyo Mwenye kuchunguza mioyo yetu, umetuchunguza na hatufai mbele zako. Umetupima kwenye mizani ya kimbingu na hatujaenea. Umetupima kwenye mizani ya baraka na hatujaenea. Umetupima kwenye mizani ya huduma na hatujaenea. Kuna mambo yamesimama mbele yetu. Kuna mwenendo umebaki kwenye maisha yetu. Kuna tabia ambazo Bwana zimebaki ndani yetu. Kuna vitu vimebaki ndani yetu. Kuna mambo yamebaki kwenye maisha yetu, yamebaki ambayo ni mabaya, yamebaki yasiyofaa, yamebaki yaliyo maovu, yamebaki hata baada ya kuokoka. Kuna tabia zimebaki, kuna mwenendo umebaki. E Bwana, tusaidie, tuondolee yasiyo yako, tuondolee Bwana yasiyo yako, tuondolee Bwana mwenendo usiofaa, tuondolee Bwana tabia isiyofaa. Imeficha hazina zilizo ndani yetu. Tabia imezificha, imeficha hazina. Tabia tulizo nazo zimeficha thamani, zimeuficha ukuu ulioweka ndani yetu. Umefichwa kwa sababu tumefarakana na agano na kiapo tulichofanya wakati tunaokoka. Tumefarakana na agano lako. Hata ukuu hauonekani, hata nguvu haionekani, hata uwezo hauonekani. Tumechafua kanisa lako, tumechafua madhabahu yako, tumechafua. E Bwana, utusamehe. Tumekosa mbele zako na mbele ya mbingu. Tunarejea kwako kama vile ambavyo mwana mpotevu alirejea kwa baba yake. Nawe Bwana umesema kila aliyekupokea umempa uwezo wa kufanyika mwana. Nasi tu watoto tumekosa mbele zako Baba, tumekosa mbele zako Mwokozi, tumekosa mbele zako Mfalme, tumekosa mbele zako Jehova, tumekosa mbele zako Mtakatifu, kama vile ambavyo Samson alipokosea macho yalitobolewa, akawa dhaifu mikononi mwa adui zake, akawa dhaifu mikononi mwa Wafilisti. Na ndivyo hivyo Bwana, tumekuwa dhaifu kwa sababu tumevunja agano, kwa sababu tumevunja kiapo. Rejesha tena mbegu ya wokovu katika kizazi chetu, rejesha tena mbegu ya wokovu katika maisha yetu, ile mbegu Bwana iliyotembea kwa wazee wetu wa imani, ile mbegu iliyotembea kwa wazee wetu wa imani. E Mungu tusaidie. Kuna nyakati ambazo Bwana hatuelewa kwamba thamani uliyotupa ya kuitwa watoto ni kubwa sana. Tumetembea kama watumwa, tumetembea kama watu tusio na baba. Kumbe Baba yetu unatupenda na unatujali. E Mungu tusaidie. Ile kiu ambayo Bwana imepotea iliyokuwepo kwa wazee wetu wa imani, walienda milimani, hawakuwa na makanisa, walifunga katika milima, hawakuogopa wanyama, walifunga katika milima, hawakuogopa njaa. Ulipotubariki Bwana tukawa na majengo, ulipotubariki Bwana tukawa na sehemu za kuombea, tukapoteza ladha ya wokovu, tukaipoteza neema ile Bwana ambayo ilikuwepo, tukaipoteza neema ile ambayo Bwana ilitembea, tukaipoteza neema ile ambayo Bwana ilileta heshima, ilileta heshima, ilileta heshima, ilileta heshima. Ile neema ilifanya wokovu iwe kitu cha kutisha. Leo Bwana tunaingia nyumbani mwako kwa mioyo ambayo imejaa kiburi, imejaa majivuno. Tunaingia Bwana katika nyumba yako tukiwa na mioyo ambayo inafikiri mambo mabaya mabaya, tukiwa na mioyo ambayo inafikiri bado habari ya dhambi, tukiwa na mioyo ambayo inafikiri bado habari ya ulevi, tukiwa na mioyo ambayo inafikiri bado habari ya uongo, tukiwa na mioyo ambayo inafikiri bado habari ya uzinzi. E Bwana, utusaidie, Tusaidie Mungu uliyetembea kwa baba zetu akina Kulola, Mungu ulioonekana kwa baba zetu akina Kulola, mbona shuhuda zao zinatisha, mbona matendo uliyofanya yanatisha, mbona vitu ulivyofanya vinatisha, mbona mambo uliyofanya yanatisha, mbona mambo uliyofanya yaliogofya, mbona Bwana ulimwengu wa roho ulitetemeka, mbona Bwana ulipotaja jina lako Bwana alionekana mambo makuu katika kizazi chetu yamepotea, katika kizazi chetu hayaonekani, katika kizazi chetu hayaonekani. E Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie. Ujasiri wetu wa kwanza leo hatunao, ujasiri wetu wa kwanza leo haupo, haupo. Ule ujasiri wa kwanza haupo, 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 haupo ndani yetu. Utusaidie Bwana. Umesema wewe ni yule yule, haujabadilika na utabadilika. Bwana tusaidie. Mungu uliyetembea na baba zetu wa imani, unaweza ukatembea nasi. Yule Mungu ambaye alionekana katika nyakati hizo ya baba zetu wa imani, ndiye Mungu ambaye tunataka tumuone tena kwenye kizazi chetu. Bwana, yote yaliyoingia ndani yetu yanayozuia wewe usionekane hata ukaficha uso wako, utusaidie na tutengeneze, utufinyange, tuirejee ile mbegu ya asili, ile mbegu isiyotokana na wewe iliyoingia katikati yetu. E Bwana, ukaiondoe. Rejesha mbegu yako itakayofufua hazina, itakayofufua vipawa, itakayofufua wainjilisti, itakayofufua mitume, itakayofufua manabii walio wa kweli, itakayofufua walimu walio wa kweli, itakayofufua e Bwana watu waliolala katika usingizi, itawafufua. Maana Bwana anasema yule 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 aliyefufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu na atafufua na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kwa jina la Yesu tunakataa kufa kiroho. Kwa jina la Yesu tunakataa kuwa kanisa dhaifu. Kwa jina la Yesu tunakataa kuwa kanisa dhaifu. Tunakataa kuwa kanisa dhaifu katika jina la Yesu. Tunakataa kuwa kanisa lisilofaa. Tunakataa kuwa kanisa lisilotembea na uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunakataa kuwa kanisa linalotembea na dhambi. Tunakataa kuwa kanisa lililobeba uovu. Tunakataa, tunakataa. Rejesha mbegu ya wokovu iliyotembea kwa wazee wetu wa imani. Rejesha mbegu ya wokovu iliyotembea kwa wazee wetu wa imani, ikarejee katika kizazi chetu, ikarejee katika nyakati zetu, ikarejee katika nyakati zetu. Kuna mahali ambapo Bwana watu wakasema wale waliopindua ulimwengu wamefika na huku. E Bwana tusaidie, ulimwengu usitupindue, dunia tusiifuate, wala mambo ya dunia tusiyafuate, bali dunia itufuate sisi. Mwelekeo wa dunia utufuate sisi, tusifuatishe namna ya dunia. Kwa jina la Yesu. Bwana tusaidie. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa mtu wa kawaida kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina kataa kuwa mtu kwenye maisha yangu, kataa kuwa mtu
Ninakataa kuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, nakataa kuwa mtu,
Ninakataa kuwa mtu wa kawaida. Simama, inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa mtu wa kawaida.
ninakataa kuwa mtu
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa mtu wa kawaida.
kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa mtu wa wokovu wangu
Wokovu wangu usifanane na dunia.
fanane, wokovu wangu fanane, wokovu wangu
Wokovu wangu usifanane na dunia. Wokovu wangu ufanane na mbingu.
Katika jina Yesu. Imeandikwa kwamba utaniketisha na wakuu, utaniketisha na wakuu. Ninakataa kuketi mahali pasipo pangu, ninakataa kukaa mahali pasipo pangu, ninataka nikae mahali pa juu, palipoinuka. Maana wewe Bwana umesema ya kwamba katika ulimwengu wa roho nimeketi pamoja na wewe. Wewe sio mtu wa chini, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu. Vile ulivyo Mwokozi na ndivyo ninavyotakiwa niwe, vile ulivyo Yesu na ndivyo ninavyotakiwa niwe. Kwa jina la Yesu, ule ukuu wangu, ile hazina yangu iliyobeba baraka ya uzao, iliyobeba baraka ya uchumi, iliyobeba baraka ya huduma, iliyobeba baraka ya kila jambo, ili kwamba nitembee katika maisha ya ushindi, ili kwamba nitembee katika maisha ya baraka, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Ninakuamuru kusudi la maisha yangu, ninakuamuru kusudi la maisha yangu nililopangiwa na Bwana. Rejea, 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 rejea mahali pako. Ninakataa kuwa mateka katika ulimwengu wa roho, ninakataa kuwa mateka katika ulimwengu wa roho. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana hazina iliyopo ndani yangu ikaonekane. Mwambie Bwana hazina iliyozuiliwa na adui ikaonekane kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana ninataka hazina yangu ithibitike.
Uliweka ndani yangu ikaonekane katika jina la Yesu.
Bwana na akuthibitishe, Yesu na akuthibitishe katika jina Yesu.
Ee Bwana, ukaithibitishe ile hazina uliyoweka ndani yangu ikawe wazi, ukaidhihirishe katika jina la Yesu.
Hazina ya Mungu aliye hai ikarejee, hazina ya Mungu aliye hai ikapatikane, hazina ya Mungu aliye hai ikaonekane katika maisha yako, ikaonekane katika hatima yako.
Ile hazina uliyoiweka ndani yangu ikaonekane kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile hazina ambayo Bwana umeiweka ndani yangu ikaonekane, ikaonekane, ikadhihirike kwa jina la Yesu, ikathibitike.
Bwana na akutumie, ufanyike kuwa chombo, utembee na baraka yako, utembee katika neema, utembee katika ushindi, utembee katika uwezo. Maana imeandikwa, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii, na aliye ndani yako yeye ni mkuu sana.
Maana Bwana amesema itathibitika katika Ee Bwana, na ukaithibitishe. Ee Bwana, na ukaithibitishe.
Aliye ndani yako ndiye mwenye kukuwezesha, aliye ndani yako ndiye mwenye kupigana vita.
Ee Bwana, na ukaithibitishe. Ee Bwana, na ukaithibitishe hazina uliyoiweka ndani yangu na ikathibitika katika jina la Yesu.
Katika jina Yesu, ukuu wako kaonekane, hazina yako kaonekane, hazina yako kaonekane, hazina yako kaonekane katika jina Yesu,
Hazina uliyoiweka ndani yangu na ikathibitika. Maana Bwana amesema nitathibitika katika haki yako.
katika jina Yesu.
Ee Bwana, na ukaithibitishe hazina uliyoiweka ndani yangu. Ee Bwana, na ukaithibitishe katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hazina ikawe wazi, hazina yangu ikaonekane, ukaithibitishe Bwana.
Yangu ni haja yangu,
Ninataka kuiona hazina, ninataka kuiona hazina yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka ukadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe. Waliokuja na sadaka Injili, nifanane na maombi yangu yafike kwako, moyo ulio ukadharau, ni haja yangu, ni kiu yangu, nifanane nawe. Usiweke, usiweke. Kama ni sadaka ya Injili usiweke. Waliokuja na sadaka ya Injili ndio wasogee. Ombi langu kama ni sadaka ya Injili, pangeni mstari tu hapo. Oh,